Zion sees that you are serious.
Sayuni naona kwa sasa umeanza kuwa serious.
He's not going to give you something that will change your generation by just you going one and going out.
Haendi kupatia kitu ambayo kitabadilisha kizazi chako kwa kuingia tu na kutoka.
He said, tarry.
Anasema baki.
You are the people who are going to put the foundations of the church, Peter.
Nyinyi ni watu ambao mnaenda kuweka misingi ya kanisa Petro.
You will tarry in Jerusalem.
Tabaki Yerusalemu.
And they tarried for 50 days.
Na walibaki kwa siku 50.
Not going out.
Bila kuenda nje.
Not doing anything.
Bila kufanya chochote.
But just worship.
Lakini tu kuabudu.
You want to be the savior of your family.
Unataka kuwa mkombozi wa familia yako.
God has to download a lot of things in you.
Mungu lazima aweke vitu vingi ndani yako.
A lot.
Vitu vingi.
And it just don't happen by 2 minutes.
Na haifanyiki tu kwa dakika 2.
You need to remain.
Unahitaji kubaki.
You need to kratos.
Unahitaji kuomba tena na tena.
You need to pray again and again.
Unahitaji kuomba tena na tena.
And this now where we get, we need to be more serious now.
Hapo tunapoenda nafaa tuwe sasa serious.
There are many things in Zion we have not accessed.
Kuna vitu vingi Sayuni ambayo hatujafikia.
There are many things in Zion are waiting for us.
Kuna vitu vingi Sayuni vinatungoja.
But the Bible says, I looked for a man among them.
Lakini Biblia inasema, nilitafuta mtu miongoni mwao, kupitia kwa hii familia, kupitia hii kanisa,
Among this family, among this church, who can stand in the gap,
anayeweza kusimama katika pengo, anayeweza kuja katika uwepo wangu na baki.
who can come in my presence and remain. Maybe you say, I have a lot, I have to provide for my family.
Labda unasema niko na vitu vingi nafaa nitwalie familia yangu.
But let me ask you one thing.
Lakini wacha nikuulize kitu moja.
Has your income increased by you being busy?
Je, pesa yako imeongezeka kwa kuwa na shughuli zako?
Yes, you work every day.
Ndio unafanya kazi kila siku.
Every day you are working.
Kila siku unafanya kazi.
You are a good father, good mother.
Wewe ni baba mzuri, mama mzuri.
You come back, you are very tired, you sleep.
Unarudi umechoka, unalala.
You wake up in the morning to go and work again.
Unaamka asubuhi kwenda kufanya kazi tena.
But without the favor of the Lord, you have realized that your income is not increasing.
Lakini kama huna kibali cha Bwana, unagundua kwa pesa zako haziongezeki.
You're still struggling.
Bado unang'ang'ana.
Because let me tell you, it is the favor, the blessing of the Lord
Sababu acha nikwambie, ni kibali, baraka ya Bwana
that vetoes your hard work.
ambayo ina
Veto hiyo ulipata kwa Kiswahili itakuwa ngumu, ambayo inapatia nguvu bidii yako.
Amen.
People who work very hard without the blessing of the Lord,
Watu ambao hufanya kazi kwa bidii sana bila baraka ya Bwana
they are poor. They are very poor.
ni maskini sana, wanang'ang'ana.
They are struggling. Hard work without God's blessing
Kufanya kazi kwa bidii bila baraka ya Mungu
is like Israelites fighting Amalekites without the hands of Moses being up.
ni kama Waisraeli kupigana Waamaleki na mikono ya Israeli ya Musa bila kuwa juu.
It is the hands of Moses being up that vetoes their skills.
Ni mikono ya Musa kuwa juu ambayo inafanya skills zao kuwa zenye nguvu.
Even if they are skilled,
Hata kama wako na nguvu, wako na skills,
even if they know how to fight,
hata kama wanajua kupigana,
but as long as Moses' hands are down,
lakini mikono ya Musa ikiwa chini, wanashindwa.
they are defeated. Tarry.
Baki.
Tarry in the presence of God.
Baki katika uwepo wa Bwana.
Stop praying once per week.
Wacha kuomba mara moja juma moja.
Pray every day.
Omba kila siku.
Anytime you have time to pray, pray.
Wakati wote unapata muda wa kuomba, omba.
Prayer is only powerful if it is consistent, fervent, and continuous.
Maombi ni ya nguvu tu kama ni ya kufululiza na kila mara.
The Bible says the prayer of a righteous man,
Biblia inasema ombi la mwenye haki, huyo ni Mkristo, ina nguvu kudhihirisha nguvu.
that's a Christian, is powerful to avail power. It avails power to change things.
Inadhihirisha nguvu ya kubadilisha vitu.
But if he prays from the heartfelt, from the heart,
Lakini akiomba kutoka kwa moyo
and fervently, fervently.
na kufuliza, akifuliza.
So prayer is not powerful if it's not heartfelt.
Kwa hivyo maombi si ya nguvu kama si ya moyo.
It means you have to be intentional.
Inamaanisha lazima umaanishe.
You intentionally pray.
Unaomba kwa kumaanisha, si kwa sababu unahisi, si kwa sababu kuna shida.
Not because you feel it. Not because there's a problem. You make a decision to pray.
Unafanya uamuzi wa kuomba
And then remain there praying.
na ubaki pale ukiomba,
Feeling every word that you say from the heart.
kujaza kila neno unasema kutoka
Dawn.
Hadi asubuhi.
And that's where Jacob received the dimension of blessing.
Hapo ndipo Yakobo alipata kiwango cha baraka.
Because the angel said, "Let me go, it's daytime."
Malaika alisema niachilie niende, ni asubuhi.
He said, "Ah, no, I will not let you go.
Akasema sikuachili hadi unibariki, sitakuachilia uende.
Till you bless me, I will not let you go." And he said, "What is your name?"
Na akasema jina lako ni nani?
He said, "My name is Jacob."
Jina langu ni Yakobo.
Hey, from today, you will not be Jacob again.
Akasema kuanzia leo hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli, sababu kuanzia leo
You will be called Israel. Because from today, Zion has declared you blessed.
Sayuni imekamuru mbarikiwa, imetangaza mbarikiwa.
He remained the whole night, praying, praying.
Alibaki usiku wote akiomba, akiomba.
And the Bible says the disciples left after eating the bread to go on the other side of the sea.
Biblia inasema wanafunzi walitoka baada ya kula mkate wakaenda upande mwingine wa bahari.
The Bible says Jesus went up the mountain and he prayed.
Biblia inasema Yesu alipanda mlima na akaomba,
And the Bible says he remained there praying
na Biblia inasema alibaki pale akiomba usiku wote
the whole night until the fourth watch.
hadi masaa ya nne ya kuomba, mkesha wa nne.
Mkesha wa nne. The first watch is 9.
Mkesha wa kwanza ni saa 3,
The second watch is 12.
ya pili ni saa 6,
The third watch is 3.
ya tatu ni saa 9, saa 9 asubuhi,
Saa tisa asubuhi. The fourth watch is 6 in the morning.
ya nne ni saa 12 asubuhi.
The Bible says Jesus remained there praying.
Biblia inasema Yesu alibaki pale akiomba, na alipotoka alitembea juu ya maji
And when he came out, he walked on water. On water. He followed them.
akawafuata.
We have to remain.
Inafaa
To remain in his presence.
tubaki katika uwepo wake.
Let me tell you, there's an area where God wants to take you.
Acha nikwambie, kuna sehemu Mungu anataka kukupeleka, lakini hiyo maombi yako unahitaji kubadilisha.
But that prayer life, you need to change it. That prayer life cannot avail where God wants to take you.
Hiyo maombi yako haiwezi kuletea ile ambayo Mungu anataka kukupeleka.
It has availed some things for you up to now.
Imeleta vitu fulani kwako hadi sasa,
And because you have maintained the same prayer life,
na sababu umeweka kile kiwango tu cha maombi, unabaki katika kile kiwango.
because you remain the same level, you need to raise it.
Unahitaji kukiinua,
Because the more you remain with Him,
sababu unapobaki naye zaidi,
the more He gives you more seeds.
anapoendelea kupea mbegu zaidi, kila kitu unaona
Everything you see is a seed from Zion, deposited in the heart, in the spirit of man.
ni mbegu kutoka Sayuni iliyotupwa katika roho ya mwanadamu,
Then it grew as a dream, and it was given birth, and men can see it.
na ikakuwa kama ndoto, na ikazalishwa na wanadamu wanaweza ona.
We need to rise the level.
Tunahitaji kuinua viwango.
Nakwambia unaenda unakaa mbele za Mungu hivi unalala, unatingiza kichwa unakaa. Unalala unaweka miguu kwa maji unakaa. You reach a point where you don't have anything to pray, but you just remain quiet and sit there.
Unafika mahali ambapo huna kitu cha kuomba, lakini unanyamaza tu na uketi pale.
Kufunga ya siku 3 zilienda wapi? Kufunga zenye tuliingianga kanisani na tunakaa hapo mpaka jioni. Zile siku tuliamkanga usiku tunakaa uweponi mwa Mungu mpaka asubuhi zilienda. Imani ile ya kwanza, imani ile ya imani ilienda wapi? And God says in Revelation, I remember your first love.
Na Mungu anasema katika Ufunuo, nakumbuka upendo wenu wa kwanza.
That's Jeremiah 2.
Hiyo ni Yeremia 2.
I remember your first love.
Nakumbuka upendo wenu wa kwanza.
And in his Revelation he says, I have an issue with you.
Katika Ufunuo inasema niko na shida na wewe,
You have forsaken your first love.
umeacha upendo wenu wa kwanza.
Say, go back.
Anasema rudi.
I tell everyone, go back to fasting.
Naambia kila mmoja rudi kwa kufunga,
Go back to stay with God.
rudi kwa kuishi na Mungu, kwa kukaa na Mungu.
You are fired. You are very fired.
Wewe ni wa moto sana,
Ulikuwa moto. You are very fired.
ulikuwa na moto sana.
The devil was away from you.
Shetani alikuwa mbali na wewe.
What happened that nowadays you get sick time and again?
Nini ilifanyika kwa siku hizi unagonjeka kila mara?
You used to have money.
Ulikuwa na pesa, nini ilifanyikia?
What happened to you? You used to preach with fire.
Ulikuwa unahubiri kwa moto, nini ilikufanyikia?
What happened to you? You used to sing and new glory comes.
Ulikuwa unaimba na utukufu ukashuka, nini ilifanyika?
What happened? You left your first love.
Uliacha upendo wako wa kwanza.
You used to see deep things.
Ulikuwa unaona vitu vya ndani.
Brother, what happened?
Ndugu, nini ilifanyika?
You forsook prayer.
Uliacha
idols, let us go back.
Akasema weka kando miungu yenu, wacha turudi.
Put away your idols, let us go back.
Toweni miungu yenu, wacha turudi.
Put away this idol and let us go back.
Tuweke kando hizi miungu na turudi.
Put away this idol.
Weka kando huyu Mungu, wacha turudi kule Bethel.
Let us go back to Bethel. Let us go back to prayer.
Wacha turudi kwa maombi.
Put away your idols.
Weka kando miungu zenu.
I'm coming back to the heart of worship. It's all about you. It's all about you. It reaches a point you say, this is not me.
Inafika mahali useme huyu si mimi.
I was not like this.
Sikuwa hivi.
I was not like this.
Sikukuwa hivi.
It has reached a point where things are happening around you, you don't know.
Inafika mahali ambapo vitu zinakufanyikia na hujui.
Demons can sit on you, beat you in the night and leave you and they go away.
Mapepo yanaweza kukalia yakupige usiku na yatoke.
It's not supposed to be like this.
Haitakani kuwa hivyo.
We go back to Zion.
Tunarudi Sayuni.
Maybe this may just be a good song to you.
Labda hii inaweza kuwa tu wimbo mzuri kwako, lakini kwangu narudi Sayuni.
But for me, I'm going back to Zion. Even if I'm back there, but I will go up, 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 up and up again.
Hata kama nimerudi huko, lakini nitaendelea kupanda juu na juu tena.
Nataka nimjue zaidi.
Amen.
Because the more you know him,
Sababu unapomjua zaidi, unapojua kwa humjui,
the more you know that you don't know him. This man is so deep.
huyu mtu ni wa ndani sana.
There are many things you have not reached.
Kuna vitu vingi hujafikia.
Why are you satisfied?
Mbona umeridhika?
And there are many things to get.
Na kuna vitu vingi vya kupata.
I feel where I am now
Nahisi pale nilipo sasa ni pa chini sana, nahitaji zaidi,
is very low. I need more. Because I know there's more in God
sababu najua kuna zaidi ndani ya Mungu kushinda ile ambayo naona kwa maisha yangu.
than what I'm seeing in my life. There is more in God.
Kuna zaidi ndani ya Mungu.
I want everything that made Jesus go on the cross.
Nataka kila kitu ambacho ilifanya Yesu aende msalabani.
This man did not die for me to be like this.
Huyu mtu hakufa mimi niwe hivi.
He died so that I may have fullness.
Alikufa ndio niwe na ukamilifu.
And I will go for fullness.
Na nitaendea ukamilifu.
Nitamfuata nje ya lango, nikifurahia aibu ya msalaba aliyoibeba mwana kondoo. Nitamfuata nje ya lango la mji. Follow him.
Fuate.
He died for more.
Alikufia zaidi.
He did not die for us to be poor.
Hakufia sisi tuwe maskini.
The Bible says he became poor on the cross so that we may be rich.
Biblia inasema alifanyika maskini msalaba ndio tuwe tajiri.
The Bible says he took away our sins so that we may be righteous.
Biblia inasema aliondoa dhambi zetu ndio tuwe wenye haki.
He took our humanity so that we may be divine.
Alichukua wanadamu wetu ndio tuwe wa Mungu,
So that we may be like him.
ndio tuwe kama yeye,
We may be a God on earth.
tuwe Mungu duniani,
We may operate like God.
tufanye kama Mungu.
He became man so that we who are human, we may be like God.
Alikuwa mwanadamu, ndio sisi tulio wanadamu tuwe kama Mungu.
And the Bible says, you are gods.
Na Biblia inasema miungu ni nani?
You are gods.
Nyinyi ni miungu, wana wa waliye juu.
Sons of the Most High. Ameingia mahali patakatifu,